Wapenzi wasikilizaji, karibuni tena katika masomo yetu ya saikolojia ambayo yanahusiana na mambo ya haiba, na leo nitazungumzia kuhusu hii haiba ya ENTP. ENTP na hujulikana kama watetea hoja hodari. Na kama labda niwakumbushe kwamba ENTP, herufi E inasema badala ya extrovert, N inasema badala ya intuitive, na T inasema badala ya thinker, na P inasema badala ya perceiver. ENTP na hujulikana kama watetea hoja hodari, ndio sifa yao kuu. Sasa tuangalie maeneo yao imara kwanza. Maeneo imara ya hawa ENTP ni watu ambao hujiamini sana wanapoongea na hupima kwa kina kile wanachokisikiliza. Ni watu ambao ni hodari katika kuongea na pia ni hodari katika kusikiliza kwa vitu kwa makini. Ni wasikilizaji wazuri na pia ni wajenzi wazuri wa hoja na ni hodari katika kutetea watu wasioweza kujieleza. Na pia hawa ENTP mara nyingi wana majibu na ufumbuzi kwa kila aina ya swali mara nyingi. Baadaye nitaeleza kwa nini huwa wako namna hiyo. Na hawa ENTP wana mitazamo mipana na hufikiria vitu kwa haraka, na pia mara nyingi wana ushahidi kwa kile wanachoongea. Ni watu ambao huwa hawaropoki ropoki ovyo ovyo, kile wanachoongea ni kwamba wamekifanyia kazi na wamekichunguza. Na pia ni watu ambao huchambua vitu kwa haraka sana na kwa muda mfupi. Na pia ni watu ambao pia hawahuzuniki au hawakasiriki kwa urahisi. Na pia ni watu ambao wana mawazo mazuri ya kifanisi. Na ni watu ambao ni hodari sana katika elimu, historia na falsafa. Pia ni watafiti hodari na wamejaliwa sana akili za darasani. Yaani katika mambo ya shule hawa ni hodari vizuri sana. Mara nyingi huwa wana elimu ya juu sana. Ndio maprofesa hao ambao wanafika mpaka ile ngazi ya PhD ama shahada ya tatu. Mara nyingi wanatoka katika ile kundi la ENTP, kwa sababu ni watu ambao ni watafiti hodari na wamejaliwa sana akili darasani. Na hata kama wasipofika sana elimu ya juu, mara nyingi huwa ni watu ambao wanapenda sana kusoma vitabu na kujifunza vitu mbalimbali. Ndio maana ni watu ambao mara nyingi wana majibu na ufumbuzi wa kila aina ya swali, kwa sababu ni watu ambao wanapenda sana kuchunguza vitu kwa kusoma vitabu, magazeti, kusikiza redio, kufuatilia habari. Yaani wao ni watu ambao wanashauku katika mambo mengi sana, ndio maana ni wajuzi wa vitu vingi mno. Lakini pia ni watu ambao hawakubali kushindwa kiurahisi katika hoja. Yaani wakishajiingiza katika hoja au wakishinda katika hoja, ni rahisi kushindwa. Ama ni vigumu sana kushindwa, ni hawakubali kushindwa kiurahisi, hawakubali kabisa. Kwa hiyo ni watu ambao hawakati tamaa kwa urahisi wakiwa katika hoja. Katika maeneo ya dhaifu, tuangalie sasa maeneo ya dhaifu. Maeneo ya dhaifu ya ENTP ni kwamba ukiwauzi sana, yani kuwakasirisha sana, watakudhalilisha hadharani kwa maneno yenye ushahidi. Kama nilivyoeleza hapo awali kwamba ni watu ambao hawakasiriki haraka, hawahuzuniki haraka, lakini kama wakasirika sana huwa hawatajaribu kupigana na wewe ama kufuata na kupigana. Hapana, ni watu ambao hawapendi kupigana, ni watu ambao mara nyingi wanatumia maneno makali kukuumiza. Na kwa sababu ni watu ambao ni wadadisi na wachunguzi wazuri wa tabia za watu vile vile, kwa hivyo huwa na ushahidi sana yale mambo ambayo wanaongea, kwa hiyo watakudhalilisha hadharani kwa maneno yenye ushahidi kama ukiwaudhi sana. Lakini watu ambao wanapenda sana mabishano na kukosoa kila kitu. Na mojawapo pia udhaifu wao mwingine ni kwamba wanapenda kukosoa wazi wazi bila kujali hisia za watu. Na pia ni watu ambao hawajali hisia katika majadiliano na hupenda kuingilia mijadala isiyowahusu. Na pia wanapenda sana kukatiza watu katika mazungumzo, hasa kugundua kwamba wanaongea kitu ambacho hakiko sahihi ama sio cha kweli. Na pia ni watu ambao ni vigumu sana kukubali kushindwa katika hoja, hata kama wameshindwa ni vigumu sana kukubali. Na wa ENTP mara nyingi wana mawazo mazuri lakini sio hodari sana katika utekelezaji wa vitendo. Wanaweza kuwa na mawazo mazuri, wana mashauri mazuri, lakini namna ya utekelezaji hapo sana kwa ni changamoto kwao. Kwa hiyo ni watu ambao sio hodari sana katika utekelezaji wa mambo hata kama wana mawazo mazuri. Lakini pia sio hodari sana katika kazi za mikono, na pia sio watu ambao wana mpangilio sana na kanuni. Sio watu ambao wana mpangilio sana na utaratibu sana katika maisha yao. Na ni watu pia ambao huwa hawapendi sana mambo ya kanuni na sheria sheria kila wakati. Na pia sio hodari sana katika mambo ya uongozi, ni watu ambao kuongoza watu sio fani yao, hawajajaliwa ile karama ya kuongoza watu mara nyingi. Kwa sababu ile hawana mpangilio mzuri, mara nyingi huwa ni watu ambao hawapendi sana kufuata kanuni au kutunga kanuni au kutunga sheria. Kwa hivyo mara nyingi wanaweza kuongoza watu lakini sio hodari sana katika kuongoza watu, hasa wale ambao wanahitaji, ambao hawafikiri kwa haraka au ambao hawajui mambo.
Yaani wanahitaji kufundishwa kila kitu, huwa wanagawa muda hawa ENTP. Na pia ENTP sio hodari sana katika kusoma hisia za watu, sio hodari, labda mpaka kama amekaa nawe muda mrefu akujue vizuri ndo atajua kabisa kwamba umehuzunika au la. Ila kusoma kwa jumla hisia za watu sio wazuri sana. Na hata wanapokuwa wanaongea maneno yao, wanaweza kuongea maneno yao kwa dhati bila ya madhumuni ya kukuumiza, lakini kwa sababu ya ile kupenda kuongea vitu kwa uwazi na kwa ukweli bila kujali hisia, mara nyingi yale yanayoongea yanaweza kuwa yanaumiza watu na wao vile wanaweza wasijue kabisa kama watu wameumia. Na pia ni watu ambao pia wanapenda sana utani na kuchezea akili za watu. Yaani wanapenda mambo ya utani utani na mzaha mzaha. Yaani wakishaboreka hivi au kama wakitaka kukuumiza au kukufanyia utani, wanapenda sana kucheza na akili za watu katika kutania watu. Kwa hivyo ni watu ambao moja wapo udhaifu wao ni kwamba ni watu ambao wanapenda sana mizaha na uzani na utani, hasa mizaha yao mara nyingi ni kwa katika kucheza nini? Kuchezea akili za watu. Sio wote lakini ni baadhi yao. Sio wote lakini. Sasa tuangalie vitu ambavyo hawa ENTP wanapenda. ENTP wanapenda sana mijadala na mahojiano ya mara kwa mara. Pia wanapenda sana elimu, falsafa na siasa na historia. Wanapenda sana usomaji sana wa vitabu. Wanapenda sana ufuatiliaji wa habari. Wanapenda mambo ya takwimu. Wanapenda pia mambo ya uandishi wa vitabu. Wanapenda udadisi wa vitu vipya. Wanapenda kutathmini hoja kwa kina. Wanapenda maelezo yenye ushahidi, na pia wanapenda mambo ya mantiki. Pia wanapenda sana kuangalia vitu katika mitazamo mbalimbali, sio katika mtazamo mmoja peke yake. Na katika vitu ambavyo hawavipendi, ENTP hawapendi hoja zisizo na ushahidi, hawapendi hoja zenye hisia ambazo hazina mantiki, pia hawapendi hoja zisizo za kina, yani hoja zile ambazo ni za juu juu tu. Pia hawapendi maswali yasiyo na maana au mantiki, yani ukiuliza maswali huwa makini unauliza maswali gani. Ukiuliza maswali ajabu ajabu huwa inawachukiza sana, na hasa kugundua kwamba unauliza hayo maswali kwa ajili ya kuwatega au kuwapima, huwa hawapendelei hivyo vitu. Ya kama unauliza maswali ni bora uulize swali ambalo lina maana na lina mantiki, vinginevyo unaweza ukakasirisha. Na pia hawapendi kudhibitiwa dhibitiwa na ratiba na muda kila wakati. Hawapendi pia kudhibitiwa dhibitiwa na sheria au kanuni kila wakati. Hawapendi pia kudhibitiwa na matamaduni na mila na desturi ambazo hazina mantiki. Ni watu ambao pia hawapendi kuongozwa bila kuhoji. Yaani unapokuwa unaongozwa huwa wanataka kujua kwa nini jambo fulani linafanywa katika namna fulani na kwa nini. Huwa wanapenda sana kujua mantiki nyuma ya kila jambo linalofanywa. Pia hawapendi kuaminishwa kwa lazima. Yaani kuambia kwamba wewe fuata tu bila kulihoji huwa inawachukiza. Ndio maana mara nyingi huwa hawapendi kazi za kuajiriwa hawa. Wanapenda sana kazi za kujiajiri au kazi za ufundishaji ambazo zinawapa fursa ile na uhuru wa kuweza kuhoji na kufikiria mambo katika uhuru wao. Kwa hivyo ni hivi vitu ambavyo hawapendi. Hawapendi kulazimishwa au kuaminishwa katika vitu bila kuhoji. Watu ambao wanapenda ENTP wanapenda sana watu ambao wanapenda elimu au wanapenda kujieleza. Mara nyingi marafiki hao ENTP ni wasomi. Alafu ENTP wanapenda sana watu wanaopenda mijadala ya akili. Wanapenda pia watu wanaopenda elimu na utafiti. Wanapenda watu ambao ni wasomaji wa vitabu. Wanapenda watu ambao wanafikiri kwa haraka. Pia wanapenda watu ambao wanaelewa vitu kwa haraka. Pia wanapenda watu ambao ni watafiti na wafikiriaji na wanaopenda kuhoji mambo. Kwa hivyo ndio sifa za ENTP hawa. Ni watu ambao wanawapenda. Watu ambao hawapendi ENTP hawapendi watu ambao wana hisia kila wakati katika mjadiliano, na mara nyingi kama hizo hisia zina mantiki. Na pia huwa hawapendi watu ambao ni waropokaji, hawapendi watu wasiopenda kufanya utafiti, hawapendi watu wanaoongea bila ushahidi, hawapendi watu wanaopinga bila ushahidi, hawapendi watu wasioelewa vitu kwa haraka, na pia hawapendi watu wanaoamini au kukubali vitu kirahisi tu bila kuhoji. Katika kazi ambazo hawa ENTP wanapenda, ENTP wanapenda kazi za wanasheria, hasa wakili ama wakimu. Ndio kazi zao ambazo wanazipenda hizo, ambazo zina rahisi, zinawapa ule uhuru wa kujenga hoja zao na kutetea hoja zao na kueleza mambo. Lakini pia hawa ENTP wanapenda kazi sana kazi za elimu, za walimu, elimu ya juu yani mambo, yani kazi za vyuo vikuu kwa kama uprofesa ama lecturer, ndio kazi ambazo hawa ENTP wanapenda. Kazi za walimu wa shule ya msingi, sijui mwalimu wa sekondari au mwalimu wa shule ya msingi, ni kazi ambazo huwa hawazipendi. Wanapenda zile kazi za elimu ya juu ambazo zinawapa uhuru wa kuweza kuhoji na kutengeneza mijadala yenye mantiki, yenye akili na yenye kutumia upeo wa hali ya juu. Pia hawa ENTP wanapenda sana kazi za uandishi wa vitabu. Katika siasa, hawa ENTP mara nyingi huwa ni wabunge au madiwani au mawaziri. Na pia ni watu ambao wanapenda kazi za uchambuzi kama uelezaji wa takwimu ama uchambuzi wa takwimu. Na Ni watu ambao mara chache kadhaa, mara fulani fulani ni watu ambao wazuri pia katika kutoa ushauri, hasa katika sekta ya uwakili au wanasheria. Ni watu wazuri sana katika kutoa ushauri. Na pia ni watu ambao wanapenda sana kudadisi vitu vipya, kwa mfano mambo ya sayansi. Wanasayansi wengine baadhi yao wanatoka katika kundi la ENTP kwa sababu ile hali ya kupenda kudadisi vitu. Lakini kwa jumla ENTP wanapenda kazi ambazo zinaruhusu kufikiria wenyewe na kujiongoza wenyewe. Huwa hawapendi sana kuongozwa ongozwa, kwa sababu ni watu ambao wanapenda sana kuhoji kila kitu, kila jambo kabla ya kufanya. Kwa hivyo hiyo mara nyingi huwa inawakera baadhi ya waongozi, sababu mara zingine huwa viongozi wanataka wafuate kile wanachokuamuru, na kwa sababu ENTP huwa hawapendi kuamriwa amriwa kila wakati, wanapenda kujua mantiki ya kila amri, mara nyingi inaweza ikawa inawakera viongozi. Ndio maana ni watu ambao hawapendi sana kuongozwa ongozwa kila wakati. Katika kazi ambazo hawazipendi hawa ENTP, huwa hawapendi kazi za walimu wa shule ya msingi kama nilivyoeleza hapo awali. Pia hawapendi kazi za walimu wa sekondari, na pia hawapendi kazi za ratiba kila wakati, hawapendi kazi za mikono, za ujenzi kwa mfano, ama uengineer. Ni watu ambao hawapendi haya maeneo ya kazi hayo. Na pia ni watu ambao hawapendi kazi za kuongozwa kila wakati bila kuhoji, hawapendi kazi za kupewa maagizo kila wakati bila kuhoji. Pia hawapendi kazi ambazo haziwaruhusu kujiongoza wenyewe. Pia hawapendi kazi ambazo haziwaruhusu kufikiri nje ya boksi, yani kutazama vitu katika mtazamo mbalimbali. Huwa hawapendi kazi za namna hizo. Katika mahusiano, ENTP kama ESTJ na ENTJ si watu ambao wana mahaba sana, na si watu ambao wanajua sana kuonyesha hisia za mapenzi. Yani sio hodari sana katika hiyo eneo. Mara nyingi wao upendo wao wanaonyesha kwa njia ya maneno sana, ni wazuri sana katika maneno, katika kutengeneza maneno ya kuvutia, ni wazuri sana katika maneno, lakini sio wazuri sana katika kuonyesha zile hisia za kimapenzi kama kubusu ama kukumbatia. Kama ESTJ na ENTJ ni hivyo hivyo, ni watu ambao kubusu watu ama kukumbatia watu, kuonyesha hisia za kimapenzi ni kwao, si wao hawako hodari sana katika eneo. Ile ni hodari katika nini? Katika kuongea maneno. Kwa hiyo ENTP ni wazuri sana katika kuonyesha upendo wao kwa maneno ambayo wanaongea. Na pia wa ENTP mara nyingi ni wawazi na pia sio wakorofi. Mara nyingi huwa hawana wivu katika mahusiano, ni watu ambao ni waelewa sana, hasa wakikuamini huwa hawana ile tabia ya kushukushuku, ya kuona na wivu ajabu ajabu. Kwa mfano akikuona unaongea na mtu fulani au mtu mwingine, huwa hawanaga zile tabia za wivu wivu na kushukushuku na kuwa na wasiwasi. Mara nyingi wakikuamini, wamekuamini, na sio watu ambao wanakuchunguza na kutafiti kila wakati, kugundua kama, kuona kama unawadanganya. Hapana, hawana muda. Ni watu ambao wanaamini watu, wanaamini wapenzi wao, na ni watu ambao huwa hawana wivu. Na pia wa ENTP sio watu kama nilivyoeleza pale, sio watu kukumbatia au kukumbatiwa sana, au watu wa kupenda kukujulia hali, yani kukutumia message kila wakati. Sio wazuri sana katika eneo. Sio haimaanishi kwamba hawakupendi wanapokuwa kutumia message, ni kwamba tu hawako sio hodari sana katika eneo. Yani wakishakwambia maneno wakaamini kwamba umewapenda, basi unakuwa wanaridhika haraka. Huwa hawafanyi sana juhudi sana ya kutuza mapenzi yao. Sio kama hawakupendi, ni kwamba tu jinsi walivyo. Kwa hivyo kama kutumia message, kama hatumii message kila wakati, haimaanishi kwamba hawakupendi, ni jinsi tu walivyo. Lakini pia wa ENTP ni huwa hawana muda kabisa wa visasi na vinyongo na kukomoa watu au kujali maneno ya watu. Na mara nyingi hawana msongo wa mawazo wa ENTP. Mara sababu mara nyingi wanatumia muda mwingi kutafiti mambo, kutazama vitu vipya na kukomaza akili zao na kujenga ujuzi wao. Kwa hivyo kwa visasi, vinyongo na kukomoa watu ni kama upotevu wa muda. Yaani wao hawapendi kujihusisha katika vitu vya visasi. Kama unaweza ukakasirishwa ukaumiza, lakini mara nyingi huwa wanasahau haraka vitu ambavyo umewafanyia, na mara nyingi huwa wanaendelea na wanasonga mbele na maisha yao katika mambo ya utafiti na usomaji na uandishi na kufikiria hoja mbalimbali na kufuatilia habari badala ya kukaa kugombana na watu na kutafuta visasi. Huwa mara nyingi hawa ENTP hawana mambo ya visasi. Na wapenzi ambao wanawafaa sana, au wapenzi ambao ENTP wanawapenda sana, ni wale ambao wanapenda kufikiri na wale ambao wanajitegemea kiakili, wanapenda kujitegemea kiakili na wanapenda kuongea vitu vyenye mantiki na wenye mitazamo mipana ya mambo. Kwa hivyo ni wapenzi ambao ENTP wanawapenda sana, ambao wanapenda kufikiri, kujitegemea kiakili na kuongea vitu vyenye mantiki na wenye mitazamo mipana ya mambo. Na hizi hapa ni orodha ya wale haiba za watu ambazo zinawafaa wa ENTP. Kuna INTP, INTJ, INFJ, INFP, ENFJ, ENFP, ENTJ au ENTP. Kwa hiyo hizo ndio haiba 1 2 3 4 5 6 7, ziko 8 ambazo hawa wanaweza wakawafaa vizuri hawa ENTP. Kwa hiyo ENTP ana option nyingi hapa za kuchagua wenza, kwa sababu ni mtu ambaye huwa hapendi makuu sana, na pia kama nilivyoeleza hapo awali ni vigumu sana kuwakasirisha hata kuwasaliti, na mara nyingi wasipokusamea wa ENTP watakuacha kwa amani bila visasi. Huwa ni watu ambao hawapendi sana ugomvi, hawapendi mambo ya kugombana na visasi, huwa wanaachana na watu kwa amani kabisa, na ni wepesi pia kusamehe watu. Sio watu ambao wana hasira sana, ni watu ambao ndi kweli wanakasirika, lakini sio hasira zao ni sio kama zile za ENTJ au ESTJ. Yaani wachangamfu ambao pia ni wapole. Ni wachangamfu lakini wapole, sio watu ambao wanakasirika kasirika ovyo ovyo, ni watu ambao wanatumia muda mwingi sana kufikiri kuliko kukasirika. Alafu pia ni kwamba hawa ENTP wanaridhika haraka katika mahusiano, wanaridhika haraka katika mahusiano, na huwa hawajali sana uzuri wa uso wako ama uzuri wa umbile lako, huwa hawajali sana hivyo vitu. Wanachojali sana ni uwezo wako kiakili na mtazamo wako mpana wa mambo. Yaani akijua kwamba una akili na mtu wa maarifa na mtu ambaye unapenda kuongea vitu kwa mantiki na mtazamo wako una mtazamo mipana katika maisha, basi huwa hawajali sana unavyoonekana, uwe mnene, uwe mwembamba, uwe mzuri ama uwe wa kawaida ama uwe na umbile la fulani fulani, huwa hawajali sana hivyo vitu. Wanachojali sana nini? Ni akili yako na mtazamo wako wa mambo, ndio kwa ni muhimu sana. Na kipengele cha mwisho, na kipengele kingine kabla sijazungumzia kipengele cha mwisho, ni katika malezi ya watoto. ENTP wanapenda kuwafundisha watu wao kujitegemea tabia. Yaani ENTP wanapenda kuwafundisha watoto wao kujijengea tabia ya kufikiria mambo kwa kina na kuhoji mambo na sio kukubali kubali au kuamini kila kitu wanachoambiwa. Pia hawa ENTP wanapokuwa wanalea watoto wao wanapenda kuwapa watoto wao uhuru wa kujifunza, kuchunguza na kutafiti mambo hata kama yakiwa ni hatari ama ni mabaya. Na pia hawa ENTP kama wazazi huwa sio wakali sana kwa watoto wao wakikosea. Kwa sababu ndio wanaamini kwamba watoto wanapokosea ndio wanavyojifunza hivyo. Na pia ENTP hawapendi kutoa adhabu kali kwa watoto. Ni watu ambao wanapenda sana kujadiliana na watoto wao, kuwaonyesha jinsi walivyokosea na namna ya kujirekebisha kwa utulivu. Mara nyingi wao hawapendi kutoa adhabu kali, sababu wanaamini kwamba adhabu sio suluhisho pekee, lakini pia sio suluhisho ambalo ni fanisi zaidi. Suluhisho fanisi ni kuwajulisha watoto kwa nini jambo wanalofanya ni vibaya, na adhabu si lazima ya kuchapa chapa kupiga watoto. Adhabu inaweza ikatolewa kwa namna nyingine, sio lazima kuchapa watoto. Kwa hivyo ni watu ambao wako makini sana katika kutotoa adhabu kali kwa watoto. Wanatoa adhabu, lakini adhabu zao mara nyingi zinakuwa ni za kawaida, sio kali mno. Na pia hawa ENTP wanapenda sana kuongea na kujadiliana na watoto wao, hasa watoto wao wanapokuwa wamefika umri fulani, huwa wanapenda sana kutumia muda mwingi kwa ajili ya kujadiliana na watoto wao katika hoja za mantiki. Wanataka kwa sababu wanajaribu kuwafundisha watoto wao wawe na ile hali ya kuhoji na kujitegemea na kujenga akili zao. Na pia ENTP hawa watu ni rahisi sana kugundua karama na talanta za watoto wao mapema, lakini pia huwapa uhuru watoto wao kufuata njozi au malengo yao binafsi. Kwa hiyo ENTP huwa wanawapa sana uhuru wao watoto wao, yani kama watoto wanataka kitu fulani, basi wanawapa ule uhuru wa kuweza kuchagua yale ambao wanafaa, hata kama wakifuata njia ambayo ENTP hawaipendelei, ila wanaheshimu uhuru wa watoto wao. Na pia ni watu ambao huwa hawana mategemeo makubwa sana kwa watoto wao. Kwa hata kama watoto wao wasipofanikiwa sana kimaisha, huwa ni watu ambao ENTP huwa hawachukizi sana kama ESTJ. ESTJ watoto wake wasipofanikiwa basi na wahuzunisha sana, lakini ENTP huwa haiwahuzunishi sana kwa sababu wanaamini kwamba kila mtu ana uhuru wa kuchagua kile ambacho anachotaka na ana uhuru wa kupenda na kufuata kile ambacho. Kwa hivyo ule uhuru wanawapa pia watoto wao wa kuweza kufanya yale mambo ambayo wanayataka. Na pia hawa ENTP huwa hawapendi kulazimisha watoto wao kufanya mambo bila kuelewa. Mara nyingi huwa wanawaelewesha watoto wao mambo kabla ya kufanya, na watoto wanapokuwa na hoji yale ambao wanaulizwa, basi ENTP huwa hawakasiriki, huwa wanafurahi kuona tu akiwahoji kwa kila jambo. Na pia ENTP huwa wanapenda kuwajengea watoto wao mazoea ya kupenda kujisomea vitabu mbalimbali. Ndio maana hawa ENTP ukiingia majumbani mwao utakuta wanakuwa na vitabu vingi yani, kwa ajili ya kujisomea wenyewe, lakini pia kwa ajili ya kuwatia moyo watoto wao wapende, yale wajenge mazoea ya kupenda kujisomea. Ndio maana watoto wengi wa ENTP ni watoto ambao wanapenda kusoma vitabu na watoto ambao huwa ni wadadisi wazuri katika mambo na kutafiti.
Na pia hawa ENTP huwa wanapenda kuwajengea watoto wao tabia ya kupenda elimu. Mara nyingi hawa ENTP huwa wanapenda sana watoto wao kwenda shuleni, na sio tu kuishia shule ya msingi bali kwenda mpaka sekondari, na sio tu kuishia sekondari bali kwenda mpaka chuoni, na sio tu kupata degree ya kwanza bali hata kupata degree ya pili kama kuna uwezekano, na sio kupata degree ya pili tena kama kuna uwezekano mpaka degree ya tatu ama PhD. Kwa hivyo ni watu ambao wanapenda sana kuwatia moyo watoto wao kujengea tabia ya kupenda elimu na kujiendeleza kimasomo. Lakini kumbuka ENTP ni watu ambao wanapenda sana kuwapa watu uhuru, kwa sababu wenyewe wanapenda kuwa na uhuru. Kwa hivyo wanapenda watu wengine pia wana uhuru, ikiwa ni watoto wao na wake zao, wanawapa pia ule uhuru wa kufanya mambo. Na wa ENTP pia ni wanawapa pia uhuru hata wenzao au wapenzi wao wanapokuwa wanasafiri, wanafanya mambo fulani fulani, wanawapa ule uhuru. Huwa si watu ambao ni walazimishi, ni watu ambao wanaheshimu sana uhuru wa mtu binafsi, watoto wao na pia na wenzao na marafiki zao. Kipengele cha mwisho tutazungumzia kuhusu maisha. Katika maisha wa ENTP wakoje? Kwa ujumla katika maisha ya ENTP wanapenda sana kusoma vitabu, magazeti, majarida na kufuatilia habari mbalimbali kila kukicha. Mara nyingi wana vitabu vingi nyumbani mwao kama nilivyoeleza hapo awali. Wana library mara nyingi nyumbani mwao imejaa vitabu. Na pia wa ENTP wanapenda kujielimisha katika kila jambo kama uchumi au siasa au teknolojia au sayansi au dini au jiografia au tamaduni, ili wasipitwe na mambo. Ndio maana huwa hawakosi kuchangia katika hoja au majadiliano yoyote. Wengi wao wana elimu ya juu sana kama masters au PhD au ENTP. Na pia ENTP hata kama mijadala haiwahusu, wakigundua kwamba mijadala ina hoja zisizo za kweli au hoja ambazo zinavutia, basi wataingilia mijadala na kuchangia ama kukosoa. Na pia hawa ENTP mara nyingi wanabadili badili sana kazi mara kwa mara, hasa wakigundua kwamba zinapofika hatua kwamba haziwaruhusu tena kufikiria mambo kwa kina au kupanua upeo wao kiakili. Mara nyingi wanaachana na hizo kazi ambazo zinakuwa zinakoma kuwaruhusu kuwapa ule uhuru wa kupanua upeo wao kiakili. Na pia ENTP sio hodari sana katika kuongoza watu kwa sababu wanaboreka kiurahisi na hawapendi kulazimisha au kuamrisha watu au kufuatilia kazi za watu. Hufurahia sana wakiona watu wakijiongoza wenyewe mara kwa mara. Na pia hawa ENTP hawaamini watu kiurahisi na huwa wanapima kila neno lisemalo na kwa jinsi linavyosema, sababu hawa ni watu kama nilivyoeleza hapo awali, ni watu ambao ni wadadisi na pia wanapenda kujenga hoja na kutetea hoja kwa hodari. Kwa hivyo huwa ni wasikilizaji wazuri. Na pia ENTP ni hodari katika kutetea watu wasioweza kujitetea kwa ufasaha, yani wale ambao hawawezi kujieleza kwa ufasaha. Kama akishagundua kwamba huwezi kujieleza kwa ufasaha na unahitaji msaada, ni hodari sana katika kutetea. Ndio maana ni mawakili wazuri katika mambo ya wanasheria na uwakili. ENTP ni wazuri sana kwa sababu ni watu ambao wanaelewa vitu kwa haraka na wanasoma maelezo kwa haraka na ni watu ambao wanaelewa watu kwa haraka mno. Kana sio tu kuelewa tu, lakini watu ambao wanaweza kueleza mawazo ya watu wengine kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo ndio ni moja wapo eneo lao hodari hawa ENTP. Lakini pia hawa ENTP kwa sababu ni watu ambao wanapenda kuhoji kila wakati na kuuliza uliza maswali katika mambo ya imani, mambo ya imani huwa hayawavutii sana, maana kwa sababu mambo ya imani kama dini, sijui Mungu, huwa mara nyingi yanahitaji imani, na kwa sababu mambo mengine huwa hayana ushahidi na huwa ni vigumu kuelezea au kusema kwamba huwa hayana mantiki au ushahidi wa kutosha, basi hawa ENTP huwa hawavutiwi sana na mambo ya nini, na mambo ya imani. Ndio maana hawa sio watu ambao wanashika dini sana, yani kama ni Wakristo wanakuwa ni wale Wakristo kawaida wa ENTP, na kama ni Waislamu wakiwa dini yoyote ile huwa ni watu ambao huwazami sana katika mambo ya imani, kwa sababu kuna vitu vingine katika imani ambavyo huwa havieleweki vizuri na huwa wanataka sana ushahidi na mantiki katika kila kitu. Kwa hivyo pale vitu vinapokuwa vinakosa mantiki na ushahidi, basi vinakuwa vinaletea sana utata wa kutokubali ama kuamini kwa urahisi. Kwa mfano, kuna sehemu moja katika Biblia, Jona alikuwa katika tumbo la samaki kwa siku tatu, na hawa ENTP wakisoma hadithi ama kisa kama hicho katika Biblia wanakuwa wanashangaa, hivi mtu anahitaji kukaa katika tumbo la samaki kwa siku tatu, inakuwaje? Wanataka kuona ile mantiki nyuma yake, ni kitu gani ambacho kinawezesha mtu kukaa kupumua kwa siku tatu na bado akawa hai na samaki akamtapika. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatatiza mno, kwa sababu ni vigumu sana kukubali mambo ya imani ambayo hayawezi yakaelezeka katika lugha ile ya ushahidi, na ndio maana ni watu ambao hawazami sana katika dini. Nao baadhi yao ENTP ni wapagani, wengine kwa sababu dini huwa haieleweki vizuri, haina ushahidi wa kutosha, wanaamua tu kutozama katika dini kabisa na kutomwamini Mungu. Kwa hivyo kuna Hiyo hali hiyo, na mara nyingi hilo kundi la watu ambao hawaamini Mungu mara nyingi wanatokea katika hili kundi la ENTP kwa sababu wanapenda sana ushahidi katika mambo yote. Kwa hivyo ndivyo. Na pia sio watu wa mpangilio sana na utaratibu, na watu ambao huwa mpangilio na utaratibu sio kitu cha muhimu sana kwao. Kwa hivyo ndio jinsi walivyo. Alafu pia ni watu ambao huwa hawana muda wa visasi na vinyongo na watu, kwa sababu kwao huo ni upotevu wa muda na nguvu pia za kiakili, na kwao ni bora kutumia muda huo kupanua upeo wa kiakili badala ya kulipia kisasi. Kwa hivyo kama nilivyoeleza hapo awali kwamba hawapendi visasi na watu ambao huwa pamoja hata hawakasiriki haraka, na hata kasirika huwa hasira zao hazidumu muda mrefu, kwa sababu ni watu ambao huwa kwao hasira na visasi huwa vinapotezea muda, kwa hawana muda na vitu kama hivyo. Sema kwamba walipi kisasi au wana hasira wanakasirika, lakini huwezi ukalinganisha na ESTJ au ENTJ. Wale usiwachezee wale ENTJ, ESTJ ukiwachezea wanaweza wakakuumiza, lakini hawa ENTP huwa ni wapole, ni wachangamfu lakini ni wapole, yani huwa hawakasiriki haraka na ni watu ambao wana visasi na muda wa vinyongo. Na kitu cha mwisho ni tahadhari kwamba ukikutana na ENTP au ENTP usishindane nao katika hoja yote ile kama hujajiandaa, maana watakushinda, kwa sababu kama nilivyoeleza hapo ni wadadisi na wanachunguza na wasomaji vizuri wa vitabu, yani wana maelezo ya kila kitu katika kila sekta, iwe siasa ama sayansi ama elimu ama dini, yani wao wachambuzi wa vitu vyote, wanapenda kila kitu yani. Kwa hivyo unatakiwa umejiandaa ili kushindana nao. Kama hujajiandaa vizuri, hao ENTP wanaweza watakuaibisha, watakushinda katika hoja. Kwa hivyo kwa kifupi, ENTP hawa ndio kama nilivyoeleza hapo awali ni watetea hoja hodari, na kama una sifa nyingi za hizi kundi, na baada ya kufanya tathmini yako katika ile video ya kwanza ambayo video ya pili nadhani, basi kama wewe ni ENTP basi ndio hapo, hizo ndio sifa zao. Basi asanteni sana kwa kusikiza hii video, na tutaonana tena katika video ijayo, na video ijayo tutamzungumzia haiba nyingine ambayo ni haiba ya nani? Haiba ya ESTP. Basi asanteni na muwe na siku njema ama usiku mwema au jioni njema. Kwaherini.